Nikikutangazia moja kwa moja kutoka hapa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mashariki mwa Kongo, Afrika ya Kati. Kwa niaba ya wote utakayewasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jermain Hassan Kiawere na tumekuandalia mengi. Kwanza sikiliza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Kigoma Bwana Chiruko Hamisi Chilumba ametangaza mabadiliko ya tarehe ya kuleta ratiba ya kuanza kwa kampeni kwa viongozi wa vyama vya kisiasa kuwa ni tarehe 16 Novemba mwaka 2024. Na huko Kenya, idadi ya watu waliofariki katika ajali ya barabara katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya imefika watu 13. Ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Na sasa tuanze kuchambua moja kwa moja habari zetu kutoka studio za MTV, tukianzia huku katika sekta ya Bapere kusini mwa mtaa wa Lubero, wakati mili sita wakaaji imegunduliwa baada ya shambulizi ya watu wanaozaniwa kuwa ni ADF kwa saa za mchana ya siku ya Alhamisi Novemba 14 mwaka 2024 iliyolenga kijiji cha Mabisio, kijiji kinachopatikana kusini mwa mtaa wa Lubero, sekta la Bapere. Kijiji hicho kinachopatikana takriban kilomita 20 na muji wa Manguredjipa katika usultani wa Bareje, sekta la Bapere, tarafani Lubero, Kivu Kaskazini, kilishambuliwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF. Moja kwa moja wakaaji wakianza kuhama makao yao na wengine kuponea chupuchupu mikononi mwa waasi hao. Mkaaji mmoja aliyeponea chupuchupu mikononi mwa watu ambao wamevalia sare za kijeshi amesema kwamba watu hao walikuwa ni wengi, miongoni mwao mkiwa watoto na wakina mama. Hadi sasa viongozi wa kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawajatamka lolote, lakini jeshi la Kongo likiungana na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF wanaendelea kuandama ADF katika misitu ambayo inaunda mbuga la wanyamapori Virunga, Kivu Kaskazini.
Waweze kupiga juu chini na kuangalia jambo la usalama liweze kuwashikilia sana na waweze kufikiria kurejesha usalama, kwa sababu si vizuri tangu tarehe 11 wameingia Mabuo, wameua huko hata askari zetu, wameua na raia huko. Hakujaisha siku mbili wameua watu huko Mobesia, na leo watu wapige masasi. Sisi shirika la raia tunashutumu jambo hilo na tunaomba serikali iweze kutenda kazi, irejeshe usalama na iweze kuchungulia sana wale ambao ni maskari ambao wameendelea kuzurura kama vile hawana mwongozi, waweze kuwa na discipline na waweze kutenda na jambo la usalama liweze kuwa preoccupy sana katika vichwa, ndipo mambo yote yatakuwa vizuri. Lakini wakiendelea tu kuishi pasipo kujua lengo ambayo wanaweza tenda, usalama utakosekana na utaendelea kukosekana. Endapo sisi raia tunabidi tuishi katika usalama pasipo shida.
Kumbuka kwamba shambulizi hili la adui linaripotiwa baada ya lingine lililoripotiwa mwanzoni mwa wiki hii huko Mabuo, magharibi mwa sekta la Bapere, mahali ambapo adui anaendelea kuzurura zurura kwenye misitu. Na huko Kenya, idadi ya watu waliofariki katika ajali barabarani katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya imefika watu 13. Ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo. Denichi Saka, mwanahabari wetu kutoka huko Nairobi, Kenya, ana maelezo zaidi.
Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Iguhu, kaunti ya Kakamega nchini Kenya usiku wa kuamkia leo. Watu 10 walifariki papo hapo na wengine watatu wamepoteza maisha walipokuwa wakitibiwa. Walioshuhudia ajali hiyo wanaeleza.
Kubwa Nissan mbili na trailer. Hiyo trailer ilikuwa inaenda upande wa Kakamega, Nissan mbili zilikuwa zinaenda upande wa Kisumu. Lakini sasa hatuelewi ni brake ilikatika ya trailer, hatuelewi.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amefika katika hospitali kuwatembelea manusura wa ajali hiyo. Gavana alitoa wito kwa wanaotumia barabara kuwa waangalifu.
The highest time that we have a speed limiters being introduced, reintroduced, so that we can be proactive and take care of the safety of our people. It's also the highest time that The roadblocks which had been removed from the road have been reintroduced so that at least we have regular check on the vehicles which are unroadworthy.
Wakati huo huo, jamaa na marafiki za waathiriwa wa ajali hiyo leo Alhamisi walifika katika chumba cha maiti cha Kakamega kutambua miili ya wapendwa wao. Wakiwa na huzuni, jamaa hao walieleza matukio ya mwisho wakiwa na wapendwa wao kabla ya ajali hiyo iliyotokea katika kituo cha kibiashara cha Iguhu. Visa vya ajali vimeendelea kuripotiwa huku mamlaka za usalama barabarani nchini zikionya Wakenya kuwa waangalifu hasa msimu wa mwezi Disemba unapowadia. Aidha, mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu nyingi nchini imetajwa kuchangia visa vya ajali. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Dennis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Na hatimaye Tanzania. Msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Kigoma, Bwana Chiruku Hamisi Chirumba, ametangaza mabadiliko ya tarehe ya kuleta ratiba ya kuanza kwa kampeni ya viongozi wa vyama vya kisiasa kuwa ni tarehe 16 Novemba mwaka 2024 kutokana na kuongezwa kwa muda kupitia rufaa ya pingamizi za uteuzi wa wagombea wa nafasi za uongozi wa serikali za mitaa. Telefoni Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania, na ripoti zaidi.
Bwana Chirumba amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wanahabari kuhusu mabadiliko mbalimbali ya ratiba kama yalivyowasilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa.
Moja, ninaongeza muda wa kamati za rufaa za wilaya wa kupokea, kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa kwa muda wa siku 2 zaidi. Hivyo muda unaongezwa. Hivyo wagombea wote ambao pingamizi zao hazikukubalika wanaweza kuwasilisha rufaa zao. Hii sasa tafsiri yake inapelekea kusogezwa mbele kwa muda wa kupokea ratiba za mikutano ambazo mlikwishasomewa kwenye vikao vilivyopita.
Ameongeza kuwa ili kufanya uchaguzi unaozingatia uhuru na haki ni vyema kuzingatia maoni na ushauri kutoka kwa wadau ikiwemo vyama vya siasa.
Tano ni kwamba Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaendelea kuhakikisha inasimamia misingi ya utawala bora, ikiwemo kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kuchagua viongozi wanaowataka na kuchaguliwa kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Mwisho, ninawashukuru wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ushirikiano wao wanaoendelea kuipatia ofisi hii katika mchakato wa uchaguzi, na nitoe wito kwa pande zote, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unaendelea kuwa wa haki, uwazi na unaozingatia misingi ya demokrasia.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo kiongozi wa chama cha CCK Suleimani Saidi wamesema hii ni hatua nzuri na hivyo wataendelea kuwa na imani kuwa uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa huru na haki.
Mimi naona ni bora tu na ni vizuri zaidi, kwa sababu ili watu wajipange, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho wakifanya. Unaona, kwa hiyo hapo naona waziri mwenye dhamana yake amefanya jambo la maana sana ili kuondoa hii migogoro, kwa sababu hizo siku mbili ni nyingi na mtu atakuwa anajirekebisha na ataweka sawa ili watu wote tuingie ulingoni.
Waendelee kushiriki kikamilifu kutoa hamasa, kusimamia maadili ya vyama vyetu na kufuatilia masuala ya uchaguzi kwa undani zaidi. Hii itasaidia sana sana kuongeza morali ndani ya vyama vyetu, lakini pia itasaidia sana kuondosha hali za sintofahamu.
Hata hivyo, msimamizi huyo wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya Kigoma amewasihi viongozi hao wa vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27 mwaka huu. Jina langu ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu Tryphon Odas kutoka huko Kigoma, Tanzania, magharibi mwa Tanzania. Na tukisalia katika taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba kwa mujibu ya matokeo ya utafiti ya viashiria vya ukimwi wa mwaka wa 2022 mwaka 2023, idadi ya watu wanaoishi na VVU inakadiriwa milioni 1,540,000 ikilinganishwa na watu milioni 1,700,000 mwaka wa 2016 2017. Aidha, ushamiri wa virusi vya ukimwi kitaifa ni asilimia 4.4 ikilinganishwa na asilimia 4.7 ya mwaka wa 2016 2017.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yanayotarajiwa kufanyika Disemba mosi mwaka huu mkoani Ruvuma.
Lakini tumepunguza idadi ya vifo vitokanavyo na ukimwi kwa 67% toka mwaka 2010. Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania pamoja na wadau wenu na KOFA ambao kimsingi kabisa ndio wenye kubeba ajenda hii, tunawapongezeni sana kwa kazi hiyo nzuri. Pamoja na mafanikio haya, bado kumekuwa na uongezeko wa ushamiri wa virusi vya ukimwi kwenye baadhi ya makundi. Makundi haya ambayo yapo pia kwenye uhatarishi ni kati ya makundi ya vijana. Vijana kati ya miaka 15 hadi 24 wanachangia kwa kiasi kikubwa maambukizi mapya. Lakini madereva wa mabasi ya masafa marefu, malori, yote haya tunayoyaona ya masafa marefu, wachimbaji wadogo wadogo kwenye maeneo ya migodi huko, migodi ya madini, lakini wavuvi kwenye mialo tofauti tofauti na maeneo kadhaa bado wameendelea kuchangia maambukizi mapya. Kwa hiyo kwa pamoja tunatakiwa kuendelea kuimarisha jitihada, lakini tuchague njia sahihi kwenye kutokomeza ukimwi, hasa kwenye makundi haya ambayo nimeyataja. Naomba kwa niaba ya serikali nipende kuchukua fursa hii kuendelea kuwasihi wananchi wote kujikinga na kutumia kwa usahihi dawa kwa wale wanaojitambua wanaishi na maambukizi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi nchini, Dr. Jerome Kamwela amesema tayari maandalizi ya maadhimisho hayo yamekamilika na hadi kufikia Novemba 22 wadau wote watafanya shughuli zao kutokea mkoani Ruvuma.
Huduma za virusi tunapata kama dawa, lakini pia ushauri tunapofika kwenye vituo vya afya. Na ukiangalia waviu wa leo sio kama wale ambao tulikuwa zamani. Unaweza usimtofautishe mviu hata ukiingia kwenye ukumbi kwamba ni upi ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Hii kutokana tuna kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi tunapata huduma zote stahiki kila mahali tulipo. Miradi pia tumeona kwamba kumekuwa na uwezeshwaji wa miradi kwenye vikundi ambavyo vinaishi vya watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi ambavyo havitutofautishi na wale ambao wanaonekana wao hawana virusi vya ukimwi. Napenda kutoa wito kwa Watanzania kuchagua njia zilizo sahihi za kujikinga, kupima VVU mapema, kuanza tiba ya ARV kwa wakati na kuwa wafuasi wazuri sisi pamoja na familia zetu.
Huduma ambazo tutazitoa zinahusisha huduma za upimaji, sana sana elimu juu ya VVU pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi. Lakini cha pili, bado tunasisitiza katika elimu ya matumizi sahihi ya dawa pamoja na tiba kinga kwa makundi yale maalum. Lakini cha pili, tutahakikisha kwamba tunatoa huduma ya elimu kwa makundi maalum bila kusahau watoto ambao wako katika mazingira hatarishi sana ya kupata virusi vya ukimwi. Tutakwenda kwenye magonjwa mengine ambayo tunasema ni ambata, hasa hasa magonjwa ya ini, magonjwa ya ngono pamoja na mengine ambata yanayoambukiza na sioambukizwa.
Makamu mwenyekiti amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali na kuwapatia huduma za afya ikiwemo ada, ushauri, hali inayofanya kuwa tofauti na wavyuo wa kipindi cha nyuma. Huko kaimu mkuu wa programu kutoka Wizara ya Afya Dr. Kisonga Riziki amesema wamejipanga kutoa huduma.
Vijana ni kundi ambalo nalo liko kwenye hatari. Tunasema kwa sababu gani? Vijana wa miaka 15 mpaka 24 sasa hivi wanachangia theluthi moja ya maambukizi mapya. Kwa hiyo tuna miradi ambayo inalenga vijana. Kwa mfano, wasichana balehe na wanawake vijana, ambayo iko kwenye mikoa 10 sasa hivi. Na tunaweka kipaumbele kwenye maeneo ambayo tunaona kweli maeneo haya vijana wa rika hili wako kwenye maeneo haya. Tuna miradi ambayo inaangalia kwa mfano kuhakikisha huduma zinafika kwenye maeneo ya wavuvi, hasa hasa kwenye mialo na visiwani. Kuna uhaba wa huduma kule na haviwezi kuweza kujenga kituo, sio? Kwa kuna zile huduma ambazo zinakwenda mobile service, kwa lugha rahisi wanaita huduma za mkoba, eh? Lakini kwa madereva wa masafa marefu, magari yanayopita yanatoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Mpaka Rwanda, Burundi, kwenda Kongo kwa korido hii ya katikati ambayo inapita Dodoma. Ukianza kuangalia kutoka Dar es Salaam, kuna vituo vya huduma viko pembeni ya barabara. Hivi vituo vimewekwa makusudi maeneo ambayo tunajua wenzetu wanaoendesha malori ya masafa marefu huwa wanapumzika. Kwa kama wanapumzika, basi wapate katika muda wao wa mapumziko nafasi ya kwenda kupata huduma. Kama ni mtu anatumia dawa, basi anaweza kupata dawa karibu akaendelea na safari yake. Kama ni mtu ambaye anajiona kuna mambo fulani siyaelewe, nataka kwenda kupima nikajua afya yangu, basi anaenda anapima ajue afya yake.
Maadhimisho haya yamebebwa na kauli mbinu isemayo chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa makamu rais Dr. Philip Mpango. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka huko Dodoma ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa jijini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.